Unaweza kuwa katika dhiki, lakini bado ukawa rafiki wa Mungu.
You may be in tribulation, but still be a friend to God.
Kwa katika tabu kweli, shida iko pale, shida, lakini urafiki wa Mungu, maana huna neno na mtu moyoni, na amani na watu wote, najifunza kutenda haki.
You are in problems, truly. Problems are there, problems are there around you. But still a friend to God because you don't have anything against anyone. You love all. You are learning to do righteousness.
Haleluya! Dhiki ziko kweli, mateso yako kweli, kutofaulu kuko kweli, lakini bado ukawa rafiki wa Mungu, maana moyoni mwako huna neno na mtu.
Hallelujah. Problems are there truly. And afflictions are there. Failures are there with you. But still be a friend to God. Because in your heart, you've nothing against anybody.
Kwa uchache wako unajifunza kutenda haki,
With the little you have, you are learning to do righteousness.
funza kusamehe mwingine,
Learning to forgive someone else.
kuwa na amani na watu wote,
And having peace with all people.
bado rafiki wa Mungu.
You will still be a friend to God.
Ukaondoka unaenda mbinguni.
Should you pass away, you'll go to heaven.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Lakini dhiki iko, ela huna amani na huyu, huna amani na yule, huna amani na yule, basi umekuwa adui wa Mungu,
But in problems, you don't have peace with one person here. You don't have peace with this person here. You don't have peace with this person here. So you're an enemy to God.
umekuwa adui wa Mungu.
You become an enemy to God.
Yesu hawezi fanya kazi.
Jesus can't work.
Ndio akaja Yesu kawaambia, amani iwe.
That's why Jesus came and told them, peace be unto you.
Njaa iko, maadui wamewazingira,
There's hunger. Enemies have surrounded you.
hamfaulu, lakini muwe na amani.
You don't succeed, but have peace.
Basi
That is it.
akawakuta bado wanaogopa,
He found them still fearing,
akidhani ndio watatoka nje.
thinking they'll come out.
Akarudi tena siku ya 8, amani iwe kwenu.
He came up again the eighth day and said, peace be unto you.
Tena hawakutoka tena nje.
Again, they never came out.
Walipotoka hapo wakaenda baharini kuvua.
When they came out, they went to the sea fishing.
Angawa wasikie wanasema Yesu amefufuka, yuko hai, tulimuona.
At least to hear them proclaiming Jesus has resurrected. We saw him.
Petro akasema, alianza huyo Petro mwenyewe kabisa,
Peter was a leader.
hapana, mimi naenda kuvua samaki.
No, no, no. I'm going to fish. Okay.
Walipoangalia Petro, unaenda kuvua samaki, tutaenda sote.
When they looked around, Peter, the leader, will go together.
Akiwatafuta huko mitaani angalau wachangamke, akawakuta wako baharini wanavua samaki, wamekesha, hawana hata mmoja,
Seeking for them in the village at least to cheer up. He found them at the sea, fishing. They've stayed overnight, nothing caught.
maana hawana amani.
Because they never had peace.
Wameenda baharini huku mioyo imejaa vita, wameenda kuvua huku mioyoni wamejaa uchungu na chuki na Wayahudi waliua Bwana wetu, maana hawajapata ufahamu bado kwamba alisema atafufuka.
They've gone to the sea. They are full of battles. They've gone to fish, full of bitterness in their hearts. Hatred and hating the Jews. They kill our master. Because they've not got the know-how. He said he'll resurrect.
Akawauliza, je, mmepata kitoweo?
He asked them, do you have something with you?
Akasema, wapi, bahari leo ni mbaya. Akasema, rudisheni pale tena nyavu.
No, it's not well today. Now cast back your nets down.
Maana wameenda baharini, lakini huku wamejaa vita,
Because they've gone to the sea, but full of battles.
wanachuki na Wayahudi waliosulubisha Bwana Yesu, wakati yeye mwenyewe hata hana vita na mtu.
They hate the Jews who crucified the Lord Jesus. At a time, he's not fighting anybody, Jesus himself.
Anajua hawa wamefanya hivyo kutimiza agano la Baba Mungu.
He knew they've done so to fulfill the covenant of the Father God.
Yeye mwenyewe hana neno na mtu, lakini wao wamejaa vita.
He never had anything against anyone, but they were full of war.
Wakaenda baharini hawapati kitu.
They went to the sea not catching anything.
Ndio unaweza kuwa na bidii kweli kutafuta Mungu, lakini bidii hizo ziwe na amani.
That's why you may be hardworking truly, but the diligence to have peace in.
Haleluya.
Hallelujah.
Na bidii kweli mama katika biashara hapa na pale na pale au ndugu, lakini una vita na mume, vita ndani ya moyo, mzee huyu asiyeshughulika.
You are truly working hard in your business, but you are fighting your husband. You're fighting in your heart. This man was not keeping me.
Ufanye hivyo, lakini una amani.
You do so, but have peace.
Baharini huko unakoenda huko, kwa kuuza omena, kwa kuuza tomato, kwa kuuza vitumbua, unafanya hivyo kwa amani, huna neno na mtu, utavua, utaona unapata riziki.
In the sea, wherever you're going, selling fingerlings and selling tomato and selling all the dumplings, you are doing so with peace. You've nothing against anyone. You'll catch and get the subsistence.
Haleluya.
Hallelujah.